Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Rich Forever, Rick Ross, naye pia amejitokeza hapa kumuishi Hamisa Mobetto heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kupitia ukurasa wa Instagram mwanadada Hamisa Mobetto ameweza kuposti picha zake akiwa amependeza vitu kama vile, kama tunavyojua leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini Rick Ross hakukaa mbali, akawa amekuja naye pia kutia neno. Unajua ni mtu ambaye sasa hivi ameshakuwa, yani Rick Ross kuja comment hapa kwa Hamisa Mobetto imekuwa kama vile sasa hivi ni kawaida, hatushangai. Kwa hiyo kushangaa picha hii Hamisa akaja, Rick Ross akaja aka comment picha ile, yani sasa hivi ameshakuwa mwanafamilia, kwa ana comment, anakuja anaandika hiki anaongea kile, ni kawaida sana. Mapenzi yameshataradadi na mambo ni mazuri sana, na watu wa Tanzania, Rick Ross anakuwa yeye mwenyewe anakuwa anaona kabisa da, wananipenda sana kule. Unakuta sasa hivi hadi number of followers inaanza kuongezeka. Number of followers inaongezeka kila siku. Unaona da, toka tumekuwa na Hamisa Mobetto kidogo na followers wanazidi kuongezeka kwa sababu watu wanataka kujua umemposti Hamisa wao. Unajua zile ndio wanachokifanya sasa hivi. Sasa Hamisa yeye aliposti picha na kusema kwamba one age ameongeza mwaka mmoja, ameongeza umri wa mwaka mmoja katika maisha yake, na akasema kwamba photographer aliyenipiga ni nani, hair nini, vitu kama vile. Rick Ross alikuwa ndo mtu wa, alikuwa mtu wa sio wa kwanza by the way, kusema wa kwanza hapa kwa naona Mediayo, mama Mobetto pamoja na huyu Rick Ross ndo akatokea hapa, akaja kuweka emoji ya moto, alafu akaweka emoji ya kushukuru, akaweka emoji ya moto pamoja na kushukuru. Huyu hapa akaja kusema kwamba, anasema kwamba we love you Rich Forever, we love you so much. Wanasema kwamba jamani, Rich Forever dad is here. Huyu anajiita Celebs Love Mobetto, anasema daddy is here, Mobetto njoo uone. Wanasema kumekucha jamani, kumekucha. Ross kasha comment mapema sana. Wanasema hey boss, hey boss up, hebu ni follow mtu mbadi. Wanasema Rich Forever wishing his queen happy birthday. Wanasema no, we don't want to, he's doing fine. Wanasema kwamba unamla dada yetu jamani. Wanasema kwamba Lozie, wanasema kwamba jamani, sikupunguza basi comment bro, unakuwa kama upo buza bro. Star gani kila saa unakuwa unajitokeza comment kwenye page za wanawake, haina haja, ishi kama kina Mondi wewe. Shemela amekolea. Wanasema kwamba you have a, wanasema kwamba you have to post her in your page, not commenting this in this page, okay? Unaambia kwamba inabidi ukampost kwenye page yako, unampangia maisha kabisa kwenye page yake. Hamisa inabidi aka comment, no, sorry, Rick Ross inabidi akaposti picha ya Hamisa kwenye page yake ya Instagram na sio kuja comment hapa. Wanasema kwamba Shemela amekolea, hana ujanja kwa mwanadada. Wanasema kwamba shemeji, mbona hujampost kwenye page yako kumuisha happy birthday jamani? Wanasema this is how killing the picture. Wanasema kwamba I know, anasema I know light, he will not even post her on his status. Wanasema kwamba hivi mnamuwakia huyo Rick Ross, wanasema kwamba shemeji, mambo. Wanasema kwamba Rich Forever tunakupenda. Sema kwa hili Marekani hapakaliki kwa kweli, lazima uje Tanzania. Huyu mtoto ameshakuloga, hauna ujanja, yani ni kwamba hautoboi. Wanasema kwamba Hamisa TZ sasa hivi ni saa 8 sasa jamani, lakini Rick Ross ameshindwa kulala na amekuja kucomment. Mambo ni moto sana, tumpe jamani, haya mambo ni mazito sana. Huyu anasema kwamba ya anasema kwamba happiest birthday Basto, happiest new year. Wanasema kwamba alhamdulillah, nyie huyu mwanamke ni mzuri jamani. Wanasema kwamba happy birthday to you. Wanasema kwamba uwe na maisha mema, mke halali wa Rick Ross, tunakupenda sana. Huyu anaitwa Sanaga Boy, huyo ni shabiki wa Diamond Platnumz. Anakuambia uwe na maisha mema, mke wa Diamond, mke wa Rick Ross. Na sasa hapa watu wasema wanamshangaa sana mshikaji huyu, wakati huyu anajulikana ni shabiki wa Mondi kabisa kindakindaki. Huyu anasema kwamba una ushahidi, lakini wanasema kwamba anatangaza tu belea huyu, bali si kitu kingine. Angekuwa mke wake angepost kila siku kama anavyoposti, ila mimi naona Hamisa ndio kang'ang'ana sana kuposti jamaa. Yaani leo ni birthday ya Hamisa, jamaa anatoa albamu yake huko. Mambo ni moto sana. Unasema kwamba aisee upo.
Wanasema kwamba aha, wanasema tafuta pesa wewe, acha kucatch feelings maskini wewe. Yaani umeongea kwa hisia mpaka unatia huruma. Mwenzako Hamisa Mobetto amepiga pesa ndefu, maana wewe upo hapa kulia tu, kulialia tu. Get well soon. Hamisa Mobetto leo ni siku yake ya kuzaliwa, nenda kaungane na mahaters wote wenzako huko ahela, muendelee kulia. Hamisa ni habari nyingine kwa sasa. Wanasema kwamba Rick Ross, karibu Tanzania, nasikia unakuja kwa Hamisa. Wanasema kwamba happy birthday to you my queen. Wanasema kwamba Hamisa, lini utanipa dawa ya mganga wako na mimi niwe kama wewe. Wanasema kwamba you are a bright star. Wanasema kwamba nipo single na enjoy tu. Wanasema kwamba hapa happy birthday sweet. Wanasema kwamba siuvue tu nguo kabisa kama Nicki Minaj. Wanasema kwamba ukiwa na harusi senda, okay. Wanasema keki mbili kwenye picha moja. Happy birthday Hamisa Mobetto. Tunauza saa mbovu, okay. Wanasema kwamba happy escape warm Hamisa Mobetto, we love you. Wanajiita sio kwamba Rick Ross, kwani kumpenda dada yetu shingapi na kuja Tanzania na kukaa jumla ni shingapi? Tuchange sisi utupe furaha uje Tanzania jumla jumla. Wanasema kwamba happy birthday Hamisa Hassani, we love you. Wanasema kwamba kaa kwetu haka kabisa kama likia ketu. Happy birthday my happy month mate, happy birthday my queen. Tunakupenda sana, tunakupenda, tunakupenda tena. Wanasema kwamba jamani, Mobetto to the world. Wanasema kwamba jamani, nakapenda sana kamdada World Beauty, msisahau kunifollow lakini. Wanasema kwamba Shemela wa Kinyakyusa mwenzetu Eliki Mwailosi siku hizi anajiita Rick Ross, maisha yanaenda kasi sana. Eliki Mwailosi siku hizi anajiita Rick Ross. Wanasema kwamba happiest my queen, mambo ni moto, tunakupenda. Heri ya siku ya kuzaliwa, bado anajawazia tu. Hivyo anasema kwamba so creative and stylish, you'll never go wrong my happy my queen, love you so much Hamisa Mobetto. Wanasema my dearest Hamisa Mobetto, God's love comes in all kinds of package, big, small and your sized. I witness God's love every day in the fact that He allowed me to meet you again. Blessings on your birthday. Happy birthday to you. Thank you. Thanks to be God for His indescribable gift. Hey, so Wakolosai hicho kitabu mambo ni mengi sana, muda ni mchache, mambo ni mengi, muda ni mchache. Wewe sijui na maoni gani, weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kwa channel kupata zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.